Tambua kabisa kwamba sasa hivi tuko kwenye msimu wa kahawa na watu watakuwa wanaendelea kupata pesa zitakapoanza kulipwa. Tunashawishi pia wakulima waweze kuwekeza. Tumekuja na mradi wetu mzuri sana wa kuwekeza. Kwa ukiwa na hela yako kuanzia 250,000 na kuendelea, unaweza ukawekeza kwenye benki yetu ya NMB na ukapata faida. Lakini vile vile matumizi ya NMB mkononi, matumizi ya wakala mbalimbali katika maeneo yetu pia tunayafanya. Kwa hiyo tuna kauli mbiu yetu ya nguvu ya huduma. Kwa leo tumekuja tumeambatana na Chief Risk and Compliance, ni kiongozi wetu kutoka makao makuu. Karibu sana Chief. Hii ndio tawi letu la Litembo na hawa ni wateja wetu ambao leo kwa muda kama huu wameweza kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo na nyinyi mmeingia kwenye historia ya mwaka huu, wateja wetu tunawapenda sana. Asante.
Na ni mara yangu ya kwanza, pamoja na kwamba maeneo ya Litembo sio mara yangu ya kwanza kufika, lakini katika hili tawi ni mara yangu ya kwanza. Sitakuwa na maneno mengi, lakini nitakuwa na salamu tu kutoka makao makuu ya benki yetu ya NMB ambayo ndio benki kubwa na ndiye benki kongwe naweza kusema kwa maana ya namna ambavyo imekuwa ikijipambanua katika huduma mbalimbali. Naomba kusema kwamba afisa mtendaji mkuu wa benki anatambua kabisa kwamba tuna wateja wazuri katika benki yetu ya NMB Tanzania nzima. Na katika wiki hii ambayo kama alivyosema meneja wa kanda tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, sisi wafanyakazi wa NMB kutoka makao makuu tumejigawanya katika kanda mbalimbali. Kwa hiyo naye yuko kwenye kanda nyingine kule jijini Dodoma akiendelea na zoezi hili hili ambalo linaendelea. Anakusalimuni sana.